Karibu katika sehemu ya 9 msimu wa pili wa simulizi Kitambaa Cheusi. Katika sehemu ya 8 tulishia pale ambapo KC alikuwa anaendelea kumwelekeza mwanae Shabani, na mwisho wa siku alimwambia mwanae kwamba jiandae, kesho tunaenda kuchukua mali za baba yako. Mwambie huyo Saidi akutafutie mwanasheria, akutoa jeshi wa kutosha, tukifika kwa Zuberi basi mimi nitamuongoza hadi kilipo chumba cha siri na tutachukua hati zote za umiliki wa mali za baba yako. Shabani akamwambia sawa mama. KC alivyoitwa vile akampiga Shabani kichwani kidogo, akamwambia mimi bado sio mama yako. Bado niko kwenye kifungo. Niite KC tu, kisha akaondoka. Kilichoendelea basi ungana nami katika sehemu ya 9 nitakujuza. Mtunzi akiwa ni Mogi Shine, main director Owen. Simulizi hii na nyingine nyingi zinapatikana kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Ila ukitaka kupata bila kusubiri basi ingia ndani ya application inayokwenda kwa jina la SMX app, kwa sababu huko simulizi zinakuwa zinapatikana mpaka mwisho kabisa. Umeona bana eh? Basi tuende pamoja ndani ya sehemu ya 9 kuendelea kufuatilia simulizi nzuri kweli kweli iitwayo Kitambaa Cheusi. Shabani alianza kuwaza kwa nini KC anasema yupo kwenye kifungo, ana nini? Ni kitu gani kimemfunga? Shabani akawaza pasina kupata jibu, akaona isiwe tabu. Alimwendea mama yake na kumwambia nataka unipeleke kwa kina Zuberi nikaangalie nyumba ikoje. KC wala hakutaka kubisha Shabani akachukua pikipiki aliyokuacha kwa Mama Zainabu. Walienda hadi maeneo ya Mbezi Beach wakakuta watu wakiwa wamejaa, mabosi wenye pesa zao, magari yamepangana na geti lilikuwa wazi. Shabani akamuuliza KC, hapa ndio anapokaa Zuberi? KC akajibu ndio. Shabani akamwambia haya basi jifunike dikabu yako hiyo na ili wasikutambue, kisha wakaingia ndani. Zilikuwa ni nyumba mbili kubwa, magari mengi. Shabani alitazama na kuona matajiri tu ndio waliokuwa wamekaa eneo lile. Huku kuna mtu aliyekuwa amesimama akitoa maelekezo. Aliweka suti yake safi kabisa na kuwatizama watu waliokusanyika eneo lile. Shabani alivyotizama akamwona Zuberi amekaa na mwanae Shamir. Shabani akajisemea, kumbe Shamiri kapona eh? Akatabasamu. Shamiri akamnong'oneza baba yake, kwa hiyo tunauza nyumba na magari mangapi baba? Zuberi akakuna uparaka akamwambia, nauza magari mawili. Akaunti yangu benki haina hela, hivyo nauza ili nipate pesa. Mwongozaji wa ile shughuli ama munada akasema, kwa sasa tunaanza mnada wetu wa kuweza kununua hii nyumba ya Zuberi. Mara Shamiri akamwona Shabani akainuka upesi na kumwendea Shabani. Amemtafuta muda mrefu toka ametoka hospitali kwa maana kwa sababu mkono wake ulikuwa umepona uliokuwa umevunjika. Shamiri alipofika alimtandika Shabani ngumi ya shavuni, akamuongezea na nyingine, akamwambia we muuza mgahawa wewe, unakuja kutafuta nini kwenye jumba kama hili? Una hela gani wewe? Nilikwambia kwamba nitakukamata nikuoneshe adabu. Shamiri akaita walinzi wa baba yake wakamkamata Shabani na kupelekwa kwenye chumba maalum kwa ajili ya kupatiwa mateso. Shabani akafungwa kwenye kiti kamba. Shamiri akachukua kisu, nyundo na ya kupasulia miamba akaviweka chini. KC alivyoona mwanae amekamatwa, yeye akatoka nje, hakutaka hata kumsaidia, na kwa sasa alishamtoa ile damu mbaya kwenye mikono yake. Kwa hiyo kwa sasa Shabani akimpiga mtu hawezi kumdhuru kama ilivyokuwa mwanzoni. Shamiri akamsogelea Shabani na kumwambia, ulinivunja mkono na mimi nakuvunja. Ulinipiga ngumi nikalala siku 5 kitandani. Unaona hii nyundo hapa na kupasua nayo kichwa. Shabani akatabasamu na kumwambia, haiwezi kutokea kitu kama hicho. Naweza nikakuvunja mkono tena na nikakupiga uzimie miezi 6 sasa. Shamiri akacheka na kuokota nyundo kubwa akasema, kwa hiyo unaongea kwa kunitisha, si ndio? Hapa upo kwetu kwenye jumba la babangu mimi. Kwanza wewe inatakiwa nikuoneshe mfano wewe. Nikuue humu humu halafu nikakutupe polini. Shabani akiwa hana shaka akaitazama ile nyumba akashusha pumzi. Akamwambia Shamiri, we kwa sasa ndio maskini na sio mimi. Kama babangu aliuliwa kwenye hii nyumba, basi haiwezi kutokea tena damu yake ikauliwa tena na kumwagiwa kwenye nyumba yake. Shamiri akiwa ameshika nyundo akashangaa kuona Shabani amesimama hana kamba hata moja ambazo zilikuwa zipo mkononi. Aliushika mkono wa Shamiri akauliza, ni uvunje tena au? Shamiri kuona Shabani kajivua kamba aliita walinzi wa babake wakaja mbio mbio na kumshika Shabani. Lakini Zuberi alisikia nje akasema, mleteni huyo pimbi hapa nimuue mbele ya watu. Ataingiaje maskini kwenye nyumba yangu mimi? Shabani alikamatwa ila hakumvunja tena Shamiri. Shamiri aliangalia zile kamba mara mbili mbili na kujiuliza, amezivuaje? Mbona anashangaa sana huyu kijana? Shabani alipokamatwa tu akaanza kukumbuka maneno mama yake aliyokuwa amemwambia. Ile nyumba inataka kuuzwa, ila hamna mtu anayejua hati za nyumba ila kasoro mimi tu, mama yako.
Babako Kasimu wakati anakata roho alidondokea kifuani, akasogeza kinywa chake kwenye sikio langu na kuniambia chumba cha siri kuwa ambako auga anahifadhi vitu vyake. Aliniambia kama Mungu atajalia utapata mtoto wa kiume, basi aje aikomboe nyumba yangu, asimwage damu. Shabani akakumbuka maneno ya mama yake akatulia tu. Nyumbani nako Sumaiya aliwapakia kwenye gari Sabra, Hanifa na mama yao pamoja na shangazi yao ambaye walikuwa wamempata kwa sasa Mama Mpemba. Walianza safari kuelekea kwenye nyumba ya Zuberi, maana Sumaiya alikuwa anajua siku ya mnada na Sumaiya alipewa hera na KC akanunua ile nyumba. Vile vile mwanajeshi naye baada ya kuona Shabani ametoka na KC, naye aliwaita rafiki zake watano wenye nyota mbili mbili kwenye bega la kushoto, na wao waliunga msafara kuelekea kwenye nyumba ya mzee Zuberi. Basi Shabani alitolewa na walinzi hadi alipo Zuberi, na ndipo Zuberi alipomuona akakumbuka kijana wake alipigwa na kuzimia wiki nzima. Zuberi akasimamisha mnada na kusogea aliko Shabani akamwambia, umejileta mwenyewe, pelekeni polisi alafu mie nitakuja, nataka aozee jela huyu mbwa. KC naye akiwa amejifunika nikabu akasema, matajiri mliojitokeza kununua hiyo nyumba, nataka mmiliki wa hiyo nyumba atoe hati miliki kama anazo. Kisha KC akamfuata Shabani kwa nyuma akiwa anapelekwa kituoni. Zuberi kuambiwa vile akakodoa macho, hana hati hata moja. Akachukua kitambaa na kufuta jasho linalomtiririka. Zuberi akamtizama mke wake ambaye alikuwa amesimama kwenye nyumba nyingine. Lakini alivyogeuza macho getini aliona Shabani akirudishwa ndani akiongozana na wanajeshi watano, vile vile akina Sumaiya. KC naye akawa amerudi. Sumaiya akaingia kwa mbwembwe kabisa kuuliza ameishia wapi kwenye mnada. Yeye alinyosha mkono na kusema kwamba anainunua hiyo nyumba kwa shilingi bilioni 5 cash. Watu walimcheka na kusema ameanza udokta shika. Lakini wapo waliomshangaa maana anajiamini. Matajiri walianza kugeuka na kusikia anamiliki pesa nyingi kuliko wao. Kilichowashangaza zaidi, matajiri waliojitokeza kwenye hiyo nyumba walishangaa ujio wa Sumaiya akiwa amesindikizwa na wanajeshi. Shabani naye akajitokeza akasema, nainunua kwa bilioni 7. Zuberi, lete hati hapa hapa na kupa pesa cash. Hapo ndipo Zuberi akacheka kwa dharau akawaambia mashuhuda wote waliokuwa kwenye ule mnada kwamba Shabani azitoe hizo bilioni 7 nina hati za nyumba. Zuberi alicheka na kupapasa kitambi chake. Akamwambia kijana wake atoe hizo hati. Kweli Shamiri alifunua bahasha na kutoa hati ambazo alikuwa amezitengeneza fake, na alipozionyesha mbele za watu zilikuwa hazionyeshi hata herufi moja. Hapo ndipo Zuberi alikodoa jicho. Matajiri wakazitazama zile hati, kweli hazikuwa na maandiko ya aina yoyote ile. Zuberi akasema, jamani, huu mnada tuwairishe tu hadi tutakapokuwa tumepata hati za hii nyumba. Kesi alitoka mbele za matajiri akamtizama Zuberi kisha akavua nikabu yake, jambo lililomfanya Zuberi na mwanae wamshangae sana. Kesi akawatizama tena na kuwauliza, mnashangaa nini? Leo nakuja kufungua watu macho. Zuberi, nataka nikutoe kitambaa chako kibaya sana ulichojifunga kwenye mboni zako na kujitapa kwamba ni tajiri, wakati umejifunga kitambaa machoni cheusi kilichojaa uozo. Zuberi akanyosha mkono akawaambia watu wamtoe msukule mbele yake. Alipotaja msukule, hapo ndipo alipochochea moto pasina kujua KC akaomba wanajeshi pamoja na askari ambao walikuwa eneo lile la mnada wahakikishe ulinzi upo. KC aliwatizama watu, kulikuwa na wanasheria, askari, akamwambia Zuberi, niliishi kwako kama msukule lakini hukunijua vizuri. Niliishi nikiwa kipofu, nimejifunga kitambaa cheusi kulinda mali ya mume wangu Kasimu. KC alivyotaja tu mume wake Kasimu, pale pale mama Sumaiya akakodoa jicho. Kumbe KC ambaye alimuona kichaa alikuwa mke mwenza. Vile vile akakumbuka KC ndiye aliyemlea mwanae hadi akakua. Akakumbuka alimuuguza miezi 6. Hata mume wake alishawahi kumwambia kwamba nina mwanamke mwingine nataka kumuoa, kwa kuwa alikuwa ni Muislamu basi dini yake ilimruhusu kufanya vile. Hata Mampemba akatabasamu na kusema, kumbe KC uliishi kwenye ndoto muda wote, kumbe ulikuwa ni wifi yangu. Akatabasamu. Sabra akamuuliza Sumaiya naye, dada, mbona huyu Kasimu anayemtaja ndio baba yetu, imekuwaje? KC alikuwa ni mke wake? KC akawaangalia watu ambao walikuwa wanashangaa, walikuwa wanamuona mtaani tu kama kichaa. KC alishika baibui na kunyanyua juu akamwambia Zuberi, unaona ili kovu? Unakumbuka ulivyomua Kasimu ambaye alikuwa ni rafiki yako ukamua na kumiliki mali zake? Haukuniogopa mimi.
Ulinichora mgongoni na kisu ukikata ngozi yangu na kusema kwamba eti ni mali ya udongo. KC alifungua baibui lake na kuonesha mgongo wake huku akiwa ameficha lile jeraha kubwa kwa kulikumbatia na kuambia watu, mnaona mgongo wangu ulivyo? Kila mtu aliyetazama alifunika macho yake, alihisi damu ikimsisimuka. Mwili wa KC ulikuwa umechorwa kwa kisu, yani ulikuwa umechanachana na Zuberi. KC alifunika mgongo wake akageuka tena akauliza, Zuberi, unajua ulivyokuwa unaniburuza na tumbo langu kwenye lami, haukujua kwamba nilikuwa na mimba? Namshukuru Mungu nikajifungua mtoto na akawa mkubwa na leo hii anairejesha nyumba ya baba yake. KC alimuita Shabani, njoo mwanangu, huku akiwa analia. Akamnyoshia mkono Zuberi, ulimua Kasimu kwa mikono yako mwenyewe. Kesi ilienda polisi lakini ilipotezewa tu kwa sababu hakutokea mtu wa kuweza kuifuatilia. Dake Kasimu alikuwa yuko Pemba na mke wake wa kwanza wa Kasimu alikuwa hatambui kitu chochote kile. Mama Sumaiya kusikia vile aliinuka na kumfuata Shabani, huku Mampemba amevua kiatu chake akampiga Zuberi, amemuulia kaka yake. Mwanasheria alisimama na kusema, wewe mwanamke, unatuthibitisha vipi kwamba hizi nyumba ni za huyo Kasimu? KC akamwambia, nisubirini hapa nikalete hati zote. Mimi ndo mke wa Kasimu na alinielekeza ziliko. KC anageuka kaoneshe hati za umiliki wa zile mali, na ndipo Zuberi aliponyanyua bakora yake ampige shingoni, lakini alijikuta kilenga lile jeraha la bega la kushoto na kupelekea bakora kuzama kwenye jeraha kubwa lilokuwa linamtesa KC. Bakora ilizama sentimita 5 nusu itoke upande wa pili. Kutokana na majimaji ya kwenye ile jeraha, basi alifanya baibui kuvunda, na hata kitako cha bakora kilivyogusa nguo iliachia na kufanya bakora izame ndani. KC alipiga kelele za maumivu, kidonda kisichopona kimetoneshwa tena, alilia akainama chini. Zuberi akainuka tena na kuchoma bastola yake kwa upesi sana. Wakati KC ameinama kwa maumivu huku bakora ikiwa imezama kwenye jeraha lake, alitaka kumpiga risasi ya kichwa, lakini Shabani aliwahi kumkinga mama yake, akapigwa risasi ya begani. Pale pale askari walimwahi Zuberi na kumnyang'anya bastora. KC akainua kichwa chake, alikutana na mkono wa mwanae ukiwa unachuruzika damu, huku naye begani kwenye jeraha damu zikiwa zinamchuruzika. KC alimwambia Shabani huku akiwa na hema kwa maumivu, mwanangu, sitaki jambo litokee kama marehemu baba yako. Nisaidie nifike kwenye ile pale fence ile iliyotenganisha nyumba hii na ile nyumba ya upande wa pili. KC akiwa yuko hoi alianza kuburuzwa na Shabani hadi akafika eneo lile. Hali ya KC ilikuwa inazidi kuwa mbaya. Alipofika alipiga piga ile fence, alivyosikia mlio kama ngoma, akamwambia mwanae, bomoa hapo. Shabani naye akiwa yuko hoi akakunja ngumi na kupiga fence ikabomoka na kuonesha boksi dogo lililokuwa limechakaa sana. Shabani hakuwa na nguvu za kuweza kusimama, akadondoka, na ndipo Shamiri alifika na kuchukua lile box akamtizama Shabani. Akamwambia, bado umefeli. Ile nyumba ya upande wa pili ni yangu na ili box nalitupia kisha nikalichome. Ili kufuta hizi hati zote isijulikane kwamba mmiliki ni nani. Shamiri akatupa boksi upande wa pili. Sabra aliona, aliamua akimbie ili akachukue, lakini alikuta geti limefungwa. Masumaiya naye alifika akashindwa kuingia. Wanajeshi wakamkamata Zuberi na kumweka chini ya ulinzi kwa ajili ya kumshambulia KC kwa risasi. Lakini Shabani aliangaza macho kumtizama Saidi, hakumuona mtu ambaye alikuwa anamwamini kwamba atamsaidia, ila hakuwepo eneo lile. Hali ya KC inazidi kuwa mbaya. Naye akakamatwa upande wa pili, geti likafunguliwa, akatoka Saidi akiwa na kale kaboksi akiwa amekashikilia. Sabra alivyomuona alifurahi na kumwomba amsaidie. Mwanajeshi alifika akakuta Shabani hali ni mbaya, alikuwa amelegeza macho. KC anahema kwa tabu, ile bakola aliyochapwa bado ipo kwenye lile jeraha, wote damu zinawatoka. Saidi alifika na kumwambia Shabani, upo sawa? Kila kitu kitaenda sawa tu, niamini mimi. Box lenye hati miliki nalo mimi. Shabani, fumbua macho. Shabani hali ikawa ni mbaya, akashindwa kabisa kufungua macho, akadondoka chini. KC alimsogelea mwanae akamwambia, mimi mama yako ile jeraha ndo nafsi yangu inanifanya niendelee kuishi kama KC. Na sasa nafsi yangu ilivyovikwa kitambaa cheusi imetobolewa, angali bado sijakamilisha kukomboa mali za babako. Mwanangu, kama utapona basi utetee mali za babako. KC alichomoa ile bakola, vitu vilivyotoka kwenye ile jeraha kila mtu alikimbia pale pale. KC akadondoka. Shabani hakupoteza fahamu, aliyasikia maneno ya mama yake na akanyoa mkono kwa mara nyingine, akashikilia jeraha ambalo lilikuwa linatoa mabonge mabonge ya damu. Shabani akajikaza, alivyomshikilia mama yake akaita, mama, huwezi kufa.
Kama ulikuwa karibu nami kipindi chote cha kuhakikisha kwamba naishi salama, nilipokosa chakula ulikuja ndotoni na ukanilisha. Basi mama usife, naomba iwe ni ndoto tu na nielekeze ni wapi ugonjwa wako unapoweza kutibiwa, niambie ni wapi naweza kupata tiba ya hilo jeraha. Shabani akiwa na hema alijikaza akaongea na mamake. Kesi akamwambia Shabani, ingiza mkono kwenye mfuko wa hii nguo hapa niliyokuwa nimevaa, chukua kitambaa cheusi kizibe kwenye jeraha langu. Shabani alijikaza na kuingiza mkono mfukoni, akashika kile kitambaa ambacho kilikuwa na joto la wastani, akazuia kwenye jeraha. KC akiwa analia alinyanyua mkono wake na kushika kile kitambaa, akakisukumiza na kidole kwenye shimo ambalo lilikuwa limechomwa na bakora. KC alipiga sana kelele. Lakini eneo lile Jaidat aliweza kufika akiwa na mama yake. Jaidat alishangaa kukuta Shabani ameloa damu pamoja na KC. Jaidat akaita, Shabani, umefanyaje? Akawahi kumkumbatia kwa nguvu, hakujali kama alikuwa na hali mbaya. Jaidat akamshika kichwa Shabani ambaye alionekanika kuchoka sana. Jaidat akamwambia, nipe jibu la barua yangu kabla hujafa. Shabani alimeza mate kwa tabu, alimkumbatia Jaidat akamwambia, nakupenda. Na ulikuwa unaniuliza mama yangu yu wapi? Mama yangu ndo huyo hapa KC ambaye ulimuona kama kichaa na uliniambia kwamba anakuvutia na vituko vyake. Msaidie mamangu Jaidat. Msaidie mamangu kwanza. KC ana uwezo wa kuzungumza na Jaidat kupitia nafsi na akamsikiliza pasina mtu yoyote kusikia. Hata Shabani hawezi kusikia. KC alimwambia Jaidat, niokoe mimi, usinipeleke hospitali. Nipeleke Kinyerezi Kifuru mara mbili kwenye nyika za mkuki uliochakaa. Hapo ndipo naenda kuvuliwa kifungo changu. Jaidat alimsikia KC akimwambia kupitia nafsi. Jaidat akainuka na kumwambia Sumaya, unashangaa nileta gari niwapeleke wakatibiwe. Polisi walitaka kuwachukua wapeleke hospitali ila Saidi alikuwa anajua kila kitu. Yeye alitulia na alimwambia Sumaya, washa gari wapeleke Kinyerezi Kifuru huko karibu na Malamba Mawili kwenye mkuki uliochakaa. Saidi kwa kuwa alikuwa ni mwanajeshi naye alikuwa ana uwezo wa ajabu. Saidi ndiye aliyempeleka KC kupewa nguvu za ajabu ili kulinda mali. Saidi na wanajeshi wake anatumia nguvu za kitambaa cheusi. Ni mizimu ya wazazi wake ambayo ipo eneo hilo la Kifuru kwenye eneo hilo la mkuki uliochakaa. Saidi aliongoza gari na kuambia askari wamshikilie Zuberi na mali zake zote. Wao wanaenda kuwatibu. Jaidat kwenye gari alikuwa amemkumbatia Shabani huku akilia. Zubeda alibaki na kina Sabra lakini alionekanika ana bandeji kichwani. Mampemba akamuuliza, umefanyaje hapo? Zubeda akatabasamu na kusema, niliteleza kwenye mtaro nikajibamiza na binti yangu akaja kunichukua na kunipeleka hospitali. Lakini ile kudondoka kwangu ndo kumbukumbu zangu zikarejea, nimemkumbuka mwanangu jamani. Aliishi kwenye giza na sana farijika kumkumbuka tena. Hapa roho yangu inaniuma mno, yani kuona hali ya KC kuwa hivyo, yeye ndiye ambaye amenisaidia kurejea na kumbukumbu. Mama Sumaya alimtizama Mpemba akamwambia, wifi, twende nyumbani nikakupikie. Vile vile Sabra alimfuata mama yake pamoja na Hanifa. Lakini kwenye jengo ambalo anakaa Zuberi, Adamu mtoto ambaye mama Shamiri alikuwa amemkataa kuwa karibu naye, alikuwa maeneo ya hapo, na ndipo akaona mama yake amebebwa mkuku mkuku na askari anapelekwa kituo cha polisi. Adamu aliita mama, mama, lakini mama yake hakujibu, alikuwa akilia tu na machozi yakimtilika kwenye mashavu yake. Zuberi na familia yake wanafikishwa kituo cha polisi kwanza. Alishangaa kukuta watu wake wote wapo. Alimkuta Abdalla, baba yake na Jaidat, akiuguza majeraha aliyopigwa na risasi. Alimkuta Leonard akiwa amevimba uso. Akamuuliza, imekuwaje ndugu, mbona upo huku? Leonard akamwambia Zuberi, ubaya wote wa watu wote mndani umesababisha wewe. Hakika nimeamini kwamba tajiri huunganisha watu na kuwa njia ya shetani. Basi tufuate msafara Kifuru ambako KC alikokuwa amepelekwa na mwanae. Walipofika walimwambia Sumaya asisogee karibu na eneo lile, maana yeye hahusiki na eneo lile. Sumaya alibaki kwenye gari. Walipita katika eneo ambalo lilionekanika likiwa na nyasi kubwa. Walifika eneo ambalo palikuwa pana mizizi mikubwa ya miti ikionekana eneo lile pamoja na mabaki ya mifupa ya mwanadamu. Saidi alipofika alitoa machozi, maana wazazi wake walifariki miaka ya zamani sana katika eneo hilo. Walipofika Saidi akawaonesha wakae kimya kwa ishara, huku Jaidat akiwa amemshikilia Shabani, huku Saidi akiwa amemshikilia KC. Alitokea nyoka kwenye mzizi mikubwa ya mti. Saidi kimya kimya alimtoa KC babu lake na kufanya mgongo wake uonekanike. Yule nyoka mkubwa wa kutisha ambaye alimfanya Jaidat afumbe macho na kutamani kukimbia, ila Saidi aliwahi na kumfunika mdomo na kumwomba ajikaze.
Yule nyoka akaanza kulamba lile jeraha kubwa la KC. Wakati huo KC amepoteza fahamu. Ukatokea upepo mkali na kufanya yule nyoka ateme sumu kwenye macho ya KC kupitia ulimi wake uliogawanyika. KC akafumbua macho kabisa. KC akafumbua macho. Kilitokea kivuli cha mtu, ila mtu mwenyewe hakuonekanika na alionekana ni mzee sana. Lakini tuliona mkuki uliochakaa ukifukuliwa chini kabisa, kivuli kikamfunika KC, na baada ya hapo mkuki uliochakaa ukazamishwa kwenye ile jeraha. Alikuwa jeraha kama tulivyokuwa tunadhani. Vilitoka vitambaa vyeusi vidogo vidogo. Ule mkuki ulizidi kuchokonoa na kuvitoa vile vitambaa. Mwisho wa yote tutaupata ndani ya sehemu ya 10 ya msimu wa pili wa simulizi Kitambaa Cheusi. Sehemu ya 9 tuishie hapo. Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 10 na ya mwisho. Lakini mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi nyingine kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Hivyo hakikisha umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix kwa burudani zaidi. Download Android application inaitwa SMX app inayopatikana Google Play Store kwa burudani murwa kabisa. Kupitia 0677 062 012 unawasiliana nasi moja kwa moja katika studio hizi za Simulizi Mix. Tukutane sehemu ya 10 na ya mwisho.